Ya mwana kuwa Mwafrika, taarifa muhimu sana sana hapa ambazo tumezipata kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kuwa mpaka hivi sasa tunavyoongea tayari amesharudi katika majukumu yake baada ya likizo ya siku 30. Na hili amelithibitisha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye ndiye aliyekuwa na kaimu nafasi ya nafasi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, alikuwa na kaimu yeye kwa sababu alisema yupo kwenye majukumu ya kikazi. Ukiachilia mbali taarifa mbalimbali ambazo zilikuwepo, taarifa nyingi ambazo watu walikuwa wanaziongea, oh, Makonda sijui imekuwa hivi na hivi. Nafikiri mnajua vitu vingi sana, mara Makonda kapewa sumu, mara Makonda hivi na hivi, lakini nakumbuka mimi hapa nilikuja niliongea nikasema hapana, msiwe na wasiwasi, Makonda yupo na lazima taarifa zitoke kwenye vyanzo vya kuaminika, hasa hasa kama serikali ingeongea hapo tunasema sawa, lakini ukiachilia mbali hizi taarifa za mitandaoni, kuna mitandao mingine wengine wanachuki na mtu binafsi kwa wanakuua kwa maneno tu, wanakuua kwa taarifa tu hizo, kuwa huyu mtu jamani, msijishangae, huyu mtu hayupo au huyu mtu ni hivi na hivi. Kwa hiyo hiyo ikawa inaenda namna hiyo, lakini kwa taarifa zilizoko ni kuwa tayari amesharudi na ameshakabidhiwa ofisi na tayari sasa anaandaa, ndo taarifa zilizoko hizo kuwa anaandaa sasa mashindano ya mbio za magari, nafikiri ni kampuni ya Land Rover, kitu kama hicho. Na Makonda amekuwa hapoi wala haboi, lakini amekuwa ni mtu ambaye wananchi wengi wanamuelewa. Amekuwa ni mtu ambaye wakazi wa Arusha walikuwa wanatafuta na wanaenda kuulizia, jamani, tunataka tumuone mkuu wetu wa mkoa yuko wapi? Makonda wetu ameenda wapi? Kwa hizi zilikuwa ni taarifa ambazo sasa mitandao ilikuwa inaripoti, na mitandao hii lazima uangalie pia chanzo cha taarifa ni kutoka wapi, kwa sababu sio kila mtandao umekusudiwa hasa hasa na huu uhuru wa mitandao huku kwenye hizi social media tunaita hii mitandao ya kijamii, basi kila mtu anaweza akaposti kile anachokiona yeye kuwa kinafaa. Lakini Makonda ana umuhimu mkubwa sana sana, hasa kwa vijana wengi wa Kiafrika, lakini pia kwa watu wengi kwa sababu ya utendaji kazi wake, na tunaamini kuwa kwa utendaji kazi wake ndio maana ikabidi mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ampe nafasi, kwa sababu mama anaamini katika vijana, labda vijana hawa ndio wamwangushe wenyewe, lakini mama anaamini katika vijana katika kuwapa majukumu ili waweze kupambana kwa ajili ya kutatua changamoto na matatizo yanayowakabili wananchi. Kwa hiyo hili ni jambo liko muhimu sana. Kwa hiyo lakini Makonda ni aina ya kijana ambaye ni kijana anayeona changamoto na kwenda kuzitatua changamoto, jambo ambalo pia limepelekea baadhi ya watu, mnakumbuka watu ambao hawampendi sana, kwa sababu huwezi ukapendwa na kila mtu. Anakuambia ukitaka kupendwa na kila mtu basi nenda ukawe muuza ice cream, na hata ukiwa muuza ice cream kipindi cha baridi bado watu watakuchukia. Kwa hiyo hakuna mtu anayependwaga na watu siku zote au miaka yote. Kwa hiyo ni the same hapa kwa ndugu yetu huyu Paul Christian Makonda, kijana huyu, kijana mdogo ambaye lakini anafanya mambo makubwa, lakini wengi wamempa namba kama kiungo mchezaji ambaye ukimpa namba yoyote yeye anacheza. Ni kiraka huyu, anaingia popote, anafiti popote. Tunakumbuka amekuwa mkuu wa wilaya, amekuwa mkuu wa mkoa Dar es Salaam kipindi kile cha awamu ya 5. Nyinyi wenyewe mnakumbuka alifanya mambo makubwa sana, na hasa hasa ukiangalia kama taifa letu sisi hali entertain masuala haya ya watu wa magharibi, masuala ya ushoga ndio nayoongelea. Taifa letu la Tanzania hali entertain hayo mambo kabisa kabisa. Na Paul Christian Makonda akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alianzishaga hii operation, kitu kilichopelekea mpaka serikali ya Marekani ikamtaka Paul Makonda asiende Marekani, wakamwekea vikwazo kuingia Marekani. Mimi nikasema kitu kikubwa ona ni ajabu ukiwekewa vikwazo kuingia mbinguni, lakini Marekani ni taifa tu ambalo na wao Wamelijenga vizuri, wamelibrand vizuri kwenye vyombo vyao vya habari, na picha zinazoonekana za Marekani zinaonekana picha za maeneo mazuri, lakini Marekani huko kuna maeneo ambayo ni maeneo ya, yani maeneo mabaya niweza kusema hivyo. Mimi nishangaa, rafiki yangu mmoja yuko Marekani alipiga picha mahali ambako nyumba ni za turubai, ni ndani ya taifa la Marekani, lakini hayo kamwe Marekani huwezi ukawaona wakiwa wanayatoa hayo mambo. No, yani wao wanadili na mambo mazuri tu, kukuonyesha kuwa Marekani ni nzuri, kukuonyesha uzuri wa Marekani ndilo jambo linalosababisha watu wengi tunatamani sasa kwenda wapi? Tunatamani twende Marekani. Lakini walipompiga stop huyu ndugu yetu Paul Christian Makonda, basi ikawa hivyo, kwa sababu walisema anaminya haki za binadamu. Sijui ni haki gani, kwa sababu yeye anadili na haki za Mungu. Kwa hiyo haya ndio mambo pia ambayo yalisababisha iko hivyo. Lakini juzi juzi hapa tena mliona kuhusiana na hawa watu wa haki za binadamu hawa walimshtaki, hiyo kamati ya haki za binadamu ilimshtaki Paul Makonda kwa makosa 135 kuwa anawadhalilisha watu. Yani ndo hapa nikawa nauliza maswali kwa sababu Paul Christian Makonda kama mkuu wa mkoa, maana huyu ndio mwenyekiti wa ulinzi wa mkoa, na rais wetu Samia Suluhu Hassan aliwahi kuwaambia wakuu wa mikoa kuwa ninyi ndio marais wa ile mikoa, kwa sababu ndo maana mimi nimewapa ninyi. Ameenda mahali ambapo mama ametoa fedha kwa ajili ya watoto wake, maana unajua tunaweza kusema hivyo kuwa wananchi wote ni wanaye, ndo maana tunamuita mama. Ukisikia mama kila mahali, maana ndio hiyo. Ametoa fedha, serikali yake imetoa fedha kwa ajili ya kisima kichimbwe, hiyo milioni 600, kichimbwe kisima ambacho kitatoa maji kwa wale wananchi pale, ile wanayosema mama kumtua ndoo mwanamke kichwani, ndio maana, kwa sababu nakuta watu wanaenda mbali. Mtu ambaye haujui hizi shida unaweza ukawa unakubaliana na watu haki za binadamu kuwa Paul Makonda ni dikteta ambaye haujui hizi shida, lakini tulioishi kwenye maeneo hayo ambayo unaona mama anatoka nyumbani saa 11 asubuhi anarudi saa 4 na ndoo moja ya maji kichwani. Ndoo hii sasa ikabidi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndoo hii amekuja na hiyo ambayo unasikiaga utasema mama anamtua ndoo mwanamke kichwani, ndio maana yake hii. Alafu tena ukutane na kisima, maana alikuwa anaenda mahali fulani hivi mkoa wa Arusha, akakuta milioni 600 zimeshaliwa na maji hakuna, maji hayatoki. Kwa Makonda unajua sio mtu wa kuvumilia. Hapo hapo alimwambia muhusika, wewe, maana alikuwa ni mwanamke, akasema sijaja hapa kukutongoza na hivi na hivi. Oh, wakatoka haki za binadamu sasa. Oh, huyu anadhalilisha watu sijui nini na nini. Swali nikawa nauliza, sisi ambao mama ameona tupate maji, ametoa milioni 600 kisima kichimbwe, na hawa waliokula hizi fedha kisima kimechimbwa maji hakuna. Je, sisi hatudhalilishwi? Hawa mama zetu ambao wanaenda umbali mrefu kwenda kutafuta maji hawadhalilishwi au ni wao tu? Kwa hiyo ndio mambo ya namna hii ambayo sasa ukijaribu kuyaangalia yanakuwa sio mambo mazuri. Kwa hiyo hili ndilo linalosababisha sasa kuwa watu wa haki za binadamu wawe wanamsema Paul Christian Makonda kuwa huyu azingatii haki za binadamu, ana nisemeje, ni anavunja, ni mvunjaji wa haki za binadamu. Sisi tunachokitaka ni kile ambacho maendeleo serikali imeamua kuwa hawa wapate maendeleo. Mtu yeyote ambaye alikuwepo hapo na maendeleo hayo hakuna, uwezo kutoka huko ulikotoka ukasema haki si haki za binadamu. Lakini habari njema ni kuwa tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Paul Christian Makonda kuwa amerejea ofisini, na hiyo ni habari ambayo ipo na ni latest news tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea furaha, amani, uzima kwake na afya tele, na Mungu amwepushe na mambo yote mabaya ambayo basi yangetakiwa kumpata. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, nawashukuru.